Waheshimiwa viongozi wa chama na serikali mlioko hapa, waheshimiwa wazee wetu wastaafu mliopo, Mheshimiwa Wang Ke, balozi wa China nchini, waheshimiwa mabalozi wengine na waalikwa wote na mabalozi mlioko hapa, waheshimiwa wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo. Binafsi najisikia heshima kubwa kuwepo mahali hapa na kupata fursa hii adimu ya kufungua mkutano huu maalum wa majadiliano kati ya Chama cha Kikomunisti cha China na vyama vya siasa vya Afrika, ambapo ninaambiwa kuna vyama zaidi ya 40 ambavyo vimekuja hapa. Ninawashukuru sana. Mkutano huu unafanyika kwa mara ya kwanza nje ya China hapa Dar es Salaam. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM, serikali pamoja na Watanzania wote, napenda niwakaribishe wageni wetu wote hapa nchini. Karibuni sana Dar es Salaam, karibu sana Tanzania. Na wakaribisha viongozi wa vyama vya siasa kutoka nchi mbalimbali za Afrika ambao kama nilivyosema nimearifiwa kuwa mnatoka kwenye nchi zaidi ya 40 za Afrika. Karibuni sana, lakini vile vile kwa namna ya pekee kabisa napenda kuwakaribisha nchini ujumbe kutoka Chama cha Kikomunisti cha China, The Communist Party of China CPC, ukiongozwa na Mheshimiwa Song Tao, mkuu wa kitengo cha mambo ya nje wa CPC. Karibuni Tanzania, karibuni Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, napenda pia hapa mwanzoni kabisa kutumia fursa hii kuishukuru CPC kwa kuchagua Afrika kuwa sehemu ya kwanza nje ya China kufanya mkutano huu. Kama mjuavyo, mkutano wa kwanza wa namna hii ulifanyika Beijing, China tarehe 30 Novemba hadi tarehe 3 Disemba 2017 na ulikutanisha CPC na vyama vya siasa kutoka sehemu mbalimbali duniani. Hivyo basi, tunaishukuru CPC kwa kuichagua Afrika kuwa sehemu ya kwanza nje ya China kufanya mkutano huu. Vile vile nawashukuru CPC pamoja na vyama vyote shiriki kwa kuichagua na kuridhia Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Tunawashukuru sana. Tunaahidi kuwa tutajitahidi kutimiza majukumu yetu ili mkutano huu uwe wenye mafanikio makubwa. Na napenda niseme kuwa hamjakosea kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Tanzania ni mahali sahihi kabisa pa kufanyia mkutano huu. Zipo sababu zenye kufanya Tanzania iwe sehemu sahihi ya kufanya mkutano huu. Lakini kwa sababu ya muda nitataja sababu mbili. Kwanza kabisa, kama mjuavyo, mwenyeji wa mkutano huu ni Chama cha Mapinduzi CCM. Na sote hapa tunafahamu kuwa CCM ni miongoni mwa vyama vikongwe barani Afrika ambacho kimedumu madarakani kwa muda mrefu. Na kama mnavyofahamu, moja ya mila na desturi za Waafrika ni kuheshimu wakubwa. Hivyo basi ni wazi kuwa uamuzi wa kufanya mkutano huu hapa Tanzania ulikuwa ni sahihi kabisa, kwa sababu mmeheshimu chama kikubwa cha siku nyingi ambacho kimedumu madarakani kwa muda mrefu. Asanteni sana. Lakini pili, kama ambavyo sote tunakumbuka, wakati wa harakati za kupigania uhuru wa bara la Afrika, Tanzania ilikuwa makao makuu ya Kamati ya Ukombozi ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika, Organization of Africa Unity. Kupitia kamati hiyo ambayo ilikuwa chini ya wenyekiti wa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Tanzania ilikuwa kitovu cha harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Wapigania uhuru kutoka nchi mbalimbali waliishi na kupata misaada mbalimbali ikiwemo mafunzo na mbinu za mapambano, na hatimaye kufanikiwa kuzipatia nchi zao uhuru. Hivi sasa nchi za Afrika zipo kwenye harakati za kujikomboa kiuchumi, na sisi Tanzania tumedhamiria kuongoza mapambano haya ya kiuchumi. Hivyo basi Ni sahihi kabisa mkutano huu kufanyika hapa Tanzania, na napenda kurudia tena kuwashukuru tena sana kwa kuridhia mkutano huu kufanyika hapa Tanzania, na kama mlivyoahidi, tutajitahidi kufanya mkutano huu uwe wa mafanikio makubwa kwa ustawi na maendeleo ya pande zetu zote. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uhusiano na ushirikiano kati ya Afrika na China ni wa kihistoria na ni wa muda mrefu sana. Kwa mujibu wa mwanahistoria wa Uchina Li Yanshan, uhusiano kati ya Afrika na China ulianza takriban miaka 138 kabla ya ujio wa Kristo, ambapo kulikuwa na uhusiano wa kibiashara kati ya tawala mbalimbali za China na watawala wa Misri na maeneo mengine ya Afrika. Kadiri miaka ilivyozidi kupita, uhusiano huo ulizidi kukua na kupanuka, na hasa kuanzia karne ya 14. Upo ushahidi mwingi wa kihistoria na vitu vya kale unaoonyesha kuwepo kwa uhusiano wa karibu kati ya China na Afrika. Ushahidi huu unapatikana kwenye maeneo mengi kule China na pia kwenye maeneo mbalimbali ya Afrika ikiwemo Cairo, bandari ya Adhab kule Sudani, maeneo ya Kenya, Somalia na pia Zanzibar hapa Tanzania. Pamoja na uhusiano huo wa kihistoria, ni ukweli usiopingika kuwa ushirikiano wetu ulikuwa na kuimarika zaidi kufuatia mapinduzi ya mwaka 1949 nchini China na baada ya nchi za Afrika kuanza kupata uhuru kwenye miaka ya 1950 na mwanzoni mwa miaka ya 1960. Nchi nyingi za Afrika zilipopata uhuru zilianzisha mahusiano na nchi ya China. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo mara tu baada ya kupata uhuru ilianzisha uhusiano na China. Na napenda niseme kuwa China ilitoa mchango mkubwa sana katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Kama nilivyosema awali, Tanzania chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi wa OAU. Hivyo tunafahamu mchango wa China katika harakati za ukombozi wa bara letu. Ndugu zetu hawa walitoa silaha na vifaa mbalimbali kwa wapigania uhuru. Hali kadhalika waliwapatia wapigania uhuru mafunzo ya kijeshi na pia kiitikadi. Na kwa wasiofahamu, ni hawa hawa marafiki zetu wa China ndio waliojenga reli kati ya Tanzania na Zambia yenye urefu wa zaidi ya kilomita 1800, maarufu kama reli ya Tazara, ambayo ilitoa mchango mkubwa sana katika harakati za ukombozi, hususan kusini mwa bara la Afrika. Na bila shaka kwa kutambua mchango wa China kwenye harakati hizo za ukombozi, nchi nyingi za Afrika zilisimama pamoja na China katika kuhakikisha inapewa hadhi yake kwenye Umoja wa Mataifa. Hongereni sana wa Afrika. Ndugu viongozi, baada ya nchi nyingi za Afrika kupata uhuru, uhusiano na China ulizidi kupanuka kwenye masuala ya ulinzi na usalama, biashara, uwekezaji, ujenzi wa miundombinu, kilimo, afya, elimu, sayansi na teknolojia, mazingira, utalii, habari, utamaduni na kadhalika. Na mwaka 2000 Afrika na China zilianzisha rasmi jukwaa la ushirikiano, China Africa Forum. Jukwaa hili ambalo mikutano yake hufanyika kila baada ya miaka mitatu kwa kubadilishana kati ya Afrika na China, limeweka misingi rasmi ya ushirikiano kati ya pande hizi mbili. Mkutano wa saba wa jukwaa unatarajiwa kufanyika Beijing, China mwezi Septemba mwaka 2018. Tangu jukwaa hili limeanzishwa, mafanikio mengi makubwa yamepatikana katika nyanja mbalimbali. Mathalan, biashara kati ya Afrika na China imeongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 10 na hivi sasa inakadiriwa kufikia zaidi ya dola za Marekani bilioni 250. Aidha, uwekezaji wa China barani Afrika umeongezeka kutoka dola za Marekani milioni 200 mwaka 2000 na kufikia zaidi ya dola za Marekani bilioni 35 hivi sasa. Hii imeifanya China kuwa mshirika mkubwa wa kiuchumi wa Afrika. Vile vile nchi za Afrika inashirikiana na China katika kutekeleza miradi ya miundombinu, hususan ya usafiri, umeme, maji na kadhalika. China wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali kwa Afrika katika nyanja za afya, elimu, kilimo, sayansi na teknolojia na kadhalika. Maelfu ya Waafrika wamepata fursa ya udhamini wa masomo nchini China. Na kama mlivyomsikia hapa, ametoa nafasi 4,000 kwa Wachina, kwa Waafrika kwenda kupata masomo yao kule China, na hili tunamshukuru sana. Zaidi ya hapo, China inashirikiana na Umoja wa Afrika katika kuimarisha amani na usalama barani Afrika kwa kutoa fedha, mafunzo kwa walinda amani kutoka nchi za Kiafrika. Wanatoa vifaa vya kijeshi, na pia China inaongoza kwa kuwa na walinda amani wengi kwenye bara letu. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa China. Kwa ujumla, naweza kusema kuwa ushirikiano kati ya China na Afrika kwa sasa umefikia kiwango cha juu sana. Na jambo la kufurahisha ni kwamba ushirikiano wetu umejengwa kwenye misingi ya kuelewana na kuheshimiana. Na hii ndiyo sababu misaada ya China kwetu katika nchi nyingi za Afrika imekuwa haiambatani na masharti yoyote. Na hili ndiyo haswa nchi za Afrika tunataka. Hatuhitaji masharti, tunahitaji maelewano. Ushirikiano ambao sote tunajiona tupo sawa na sote tunanufaika. Tunawashukuru sana marafiki zetu hawa wa China kwa kuheshimu misingi hii. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, licha ya mafanikio haya makubwa yaliyopatikana kwenye ushirikiano wetu, ni wazi kuwa bado tunayo fursa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano huu. Tuna maeneo mengi ambayo tunaweza kuanzisha au kuimarisha ushirikiano. Tuna fursa kubwa ya kukuza biashara kati yetu. Mathalani, nchi zetu za Afrika tunahitaji soko la China kupanuliwa zaidi, na hasa alivyozungumza hapa watu hao wote, idadi ya watu bilioni 2.5 kama alivyozungumza. Tungekuwa na kahawa yetu tukauza kila mmoja tu akanywa kikombe kimoja kimoja, wa Afrika tungefaidi kwa kiasi gani? Tungeamua tukauza majani yetu ya chai, tungeamua tukauza hata pamba yetu, Wachina wangeamua wakaja kwenye mbuga zetu za wanyama na kuangalia maeneo yetu ambayo ni muhimu. Tunajua ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana nao vizuri. Tuna fursa kubwa ya kukuza biashara kati zetu. Mathalan, nchi zetu za Afrika tunahitaji, kama nilivyosema, soko la China kupanuliwa zaidi ili kuuza bidhaa zetu. Aidha, tunahitaji China kuongeza uwekezaji barani Afrika, hususan kwenye sekta za kilimo, viwanda, madini na kadhalika. Vile vile tungependa kukuza ushirikiano na China katika ujenzi wa miundombinu, hususan ya usafiri na nishati ya umeme. Tunahitaji kuendeleza ushirikiano na China kwenye masuala ya sayansi na teknolojia, utamaduni, kupata fursa za masomo kwa ajili ya kujenga uwezo wa wananchi wetu. Na zaidi ya hapo, nchi za Afrika zinahitaji ushirikiana na China katika masuala ya kimataifa, ikiwemo masuala ya ulinzi na usalama, kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na mageuzi kwenye Umoja wa Mataifa. Hayo ni baadhi tu ya maeneo ambayo Afrika na China zinaweza kuimarisha ushirikiano. Na kama ukiuliza au ungeniuliza mimi, hivi sasa ndio wakati mwafaka wa kukuza ushirikiano kati ya Afrika na China. Nasema hivyo kwa sababu kama mjuavyo, mwaka 2013 Mheshimiwa Xi Jinping wa China alianzisha mpango au mkakati ukijulikana kwa jina la Belt and Road Initiative wenye lengo la kukuza, kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kihistoria wa muda mrefu kati ya China, nchi nyingine za Asia pamoja na mabara mengine ikiwa ni pamoja na bara letu la Afrika. Aidha, mwaka huu China imetimiza miaka 40 tangu ilipoanza kufanya mageuzi ya kiuchumi ambayo yameiletea mafanikio makubwa nchi hiyo. Na mwaka jana China ilipitisha mwongozo wa maendeleo wa China hadi mwaka 2050, a blueprint for China's development, wenye lengo la kuifanya China kuwa ya kisasa na imara zaidi.
Kwa upande wetu Afrika, sote hapa tunafahamu kuwa mwaka 2015 kupitia Umoja wa Afrika tulipitisha ajenda ya maendeleo ya Afrika hadi kufikia mwaka wa 2063, the OAU Agenda 2063, yenye lengo la kuifanya Afrika kuwa moja ya nchi zenye ustawi na amani, an integrated, prosperous and peaceful Africa. Aidha, kama mjuavyo, nchi nyingi za Afrika hivi sasa zinaongoza kwa ukuaji uchumi duniani na nyingine nyingi zinatekeleza dira pamoja na mapango ya maendeleo yenye lengo la kuzifanya ziwe za uchumi wakati katika kipindi cha mwongo mmoja ujao. Haya yote yanafanya huu uwe ni wakati mwafaka zaidi kwa Afrika na China kuimarisha uhusiano na ushirikiano, kwa sababu mipango na malengo yote yanafanana. Kwa hiyo nakupongeza sana kiongozi uliotumwa kwa ajili ya kuiwakilisha CPC na mahusiano haya, lakini pia kwa kufanyika mkutano huu ambao unahusisha vyama mbalimbali katika Afrika kwa mashirikiano makubwa na chama kikubwa cha CPC cha China. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ni kwa kuzingatia hayo napenda nitumie fursa hii kutoa pongezi na shukrani zangu nyingi kwa vyama vyetu viwili, yaani chama cha Kikomunisti cha China na Chama cha Mapinduzi CCM cha Tanzania, ambavyo vimeshirikiana kuandaa mkutano huu wa kujadiliano kati ya CPC na vyama vya siasa vya Afrika. Kama sote tujuavyo, vyama vya siasa ni taasisi muhimu zenye kutoa mchango mkubwa wa maendeleo duniani. Vyama vya siasa ni sauti ya watu, lakini pia ndivyo vyenye kuunda na kuzisimamia serikali. Hivyo basi, nina matumaini makubwa kuwa yote yatakayojadiliwa hapa yatakuwa yanawakilisha sauti za wananchi wetu. Na kwa kuwa mkutano huu unahusisha watendaji wakuu wa vyama, basi maamuzi au mapendekezo yatakayofikiwa ni lazima yatatekelezwa na serikali zetu. Na kwa bahati nzuri, kama nilivyosema, mkutano huu unafanyika miezi michache tu kabla ya kufanyika kwa mkutano wa jukwaa la ushirikiano kati ya Afrika na China mwezi Septemba 2018. Hivyo nina imani baadhi ya mapendekezo ya mkutano huu yatajumuishwa kwenye maazimio ya mkutano huo wa Septemba kwa ajili ya kutekelezwa na serikali zetu katika kipindi cha miaka mitatu ijayo. Ndugu zangu, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu ambayo inasema nadharia na mikakati halisi ya vyama vya siasa vya Afrika na China katika kutafuta njia ya maendeleo kwenye nchi zetu. Theories and practice of Chinese and Africa political parties in exploring development path suitable to national situations. Binafsi naiona kauli mbiu hii kuwa nzuri sana. Inatoa nafasi kwa vyama vyetu kujadili namna ya kukuza ushirikiano kati ya Afrika na China, kubadilishana mawazo na kupeana uzoefu wa namna vyama vyetu vitakavyoweza kushiriki kwenye masuala ya maendeleo, fursa zilizopo na changamoto ambazo vyama vyetu vinakumbana navyo katika kusimamia shughuli za maendeleo katika nchi zetu na kadhalika. Masuala haya yote ni muhimu katika kukuza ushirikiano wetu, lakini pia katika kuleta maendeleo kwenye nchi zetu. Hivyo basi, niwaombe sana wajumbe wa mkutano huu mjadili kwa uwazi na kina masuala haya. Msiogope kujadili swala lolote. Kama nilivyosema, vyama ni sauti ya watu, lakini pia ndio wenye kuunda serikali. Hivyo mjadili kwa uwazi bila kuogopa, na naamini yapo mambo mazuri mengi ambayo vyama vya siasa kutoka nchi za chama za Communist na chama cha China, na pia yapo mambo mazuri ambayo CPC itajifunza kutoka kwa vyama kutoka Afrika. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimesema mengi sana. Nimeeleza kuhusu historia ya uhusiano kati ya Afrika na China, mafanikio yaliyopatikana maeneo ya kuimarisha uhusiano na kadhalika, namna ambavyo vyama vyetu vinaweza kutoa mchango katika kukuza ushirikiano kati ya pande zetu mbili na kuleta maendeleo kwenye nchi zetu, kwa sababu kinachohitajika sasa ni maendeleo ya kiuchumi katika nchi zetu. Lakini kabla ya kuhitimisha, napenda kurudia tena Kuishukuru na kuipongeza CPC kwa kubuni wazo la kuanzisha majadiliano ya namna hii. Aidha, nawashukuru wajumbe kutoka nchi mbalimbali kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye mkutano huu. Kwa niaba ya wana CCM na Watanzania wote, narudia tena kuwashukuru kwa kuchagua nchi yetu kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Napenda kuhitimisha kwa kuahidi kwamba CCM pamoja na serikali yake itaendelea kushirikiana na CPC na serikali ya China pamoja na vyama vingine barani Afrika. Na katika hili napenda niseme kuwa CCM na serikali ya Tanzania inaishukuru CPC na serikali ya China kwa misaada mbalimbali inayotupatia kwenye chama na pia kwenye serikali, hususan katika nyanja za afya, elimu, maji, kilimo, miundombinu na kadhalika. Nia yetu ni kuona ushirikiano wetu ukizidi kukua. Hivi sasa nchi yetu inatekeleza dira yake ya maendeleo ya miaka ya mwaka 2025 ambayo inalenga kuifanya nchi yetu kuwa nchi ya uchumi wa kati wenye kuongozwa na viwanda. Ili kufikia azma hiyo, tumebuni mipango na miradi mbalimbali ya kimkakati. Baadhi tumeshawasilisha kwa marafiki zetu wakiwepo wa China, ikiwemo ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mikoa ya Mwanza na Kigoma na kisha kwenda nchi za Burundi, Rwanda, ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, miradi ya kufufua na kusafirisha umeme, mradi wa kuchimba chuma pamoja na kufufua umeme wa makaa ya mawe wa Mchuchuma, Liganga, na mradi wa kiwanda cha kuchakata gesi asilia na kadhalika. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwaomba marafiki zetu wa China kutuunga mkono katika kutekeleza miradi hiyo mikubwa ya maendeleo kwa nchi yetu. Tunawakaribisha pia rafiki zetu wa China na marafiki zetu kutoka nchi zingine za Afrika kuja kuwekeza hapa nchini, hususan kwenye viwanda vya kusindika na kuongeza thamani mazao ya kilimo. Sisi wote wa Afrika tukiamua kushirikiana kwa pamoja, tutaweza kubadilisha nchi zetu katika swala zima la uchumi. Tukishikamana tunaweza. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza machache lakini mengi pia, lakini kwa namna ya pekee narudia tena shukrani zangu nyingi sana kwa wawakilishi wa vyama mbalimbali kutoka nchi mbalimbali katika Afrika. Mmefanya kitendo kizuri. Kwa niaba ya Watanzania wote mimi nawakaribisha sana. Ni matumaini yangu baada ya mkutano huu hamtarudi mara moja, angalau mtakaakaa na kuzunguka zunguka maeneo mengine. Kwa hiyo mnakaribishwa kuzungukia pia maeneo Zanzibar au maeneo Serengeti, Ngorongoro, Mlima Kilimanjaro na kadhalika, ili muiangalie uzuri wa Tanzania ambayo ni ya pili katika dunia kwa kuwa na vitu vya vivutio katika dunia, tukitanguliwa na Brazil. Lakini pia ninawakaribisha hata kwa mambo mengine ambayo mnafikiri yanaweza yakafanyika katika wakati huu mkiwa hapa. Kwa ndugu zetu wa CPC, ninawashukuru sana kwa kuamua kuja kushiriki na Waafrika na vyama vya Afrika, na hii inathibitisha kwamba China ni tofauti na nchi zingine na kwamba Afrika tuna wajibu sasa wa kushirikiana na China katika masuala mengi. Na kwa kuzingatia kwamba China ni nchi iliyoendelea na uchumi wake uko juu, niwaombe viongozi kutoka China mtufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wa China. Sasa ni wakati mwafaka wa China kutoa sapoti kubwa kwa nchi za Afrika, kwa sababu Afrika inawathamini wa China na Wachina wana wajibu kureciprocate kwa kusaidia nchi za Afrika katika maendeleo ya kweli. Mashirikiano ya kiuchumi sasa hivi yanahitajika zaidi. Yanahitajika zaidi kwa ajili ya maendeleo ya Waafrika. Waafrika wanaweza wakipata sapoti nzuri kwa marafiki zao kama China. Ni matumaini yangu mkutano huu utatusaidia sasa kumuvu vizuri kwa yale ambayo tunaweza tukayatekeleza kwa manufaa ya Afrika pamoja na China. Baada ya kusema haya, Mungu Ubariki ushirikiano kati ya Afrika na China. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki pia Tanzania, na Mungu ubariki mkutano huu. Ninawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza, na sasa nasema nimeufungua rasmi mkutano huu kwa ajili ya majadiliano kati ya China na Tanzania na Afrika. Asanteni sana.